Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, karibu. Kama tunavyojua kwamba leo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2018 Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu ameachiliwa huru baada ya kutumikia kifungo chake cha siku 75 kati ya siku 300. Niko na mwanafunzi wa law katika Chuo Kikuu cha Iringa. Naomba atatupa mawili matatu ni kwa nini imekuwa hivyo na ni kwa nini ameachiwa uhuru kwa siku ya leo. Karibu.
Asante ndugu mwandishi. Kwanza mimi kwa majina naitwa Paul Patience Yela, kama alivyosema, mwanafunzi wa kitivo cha sheria mwaka wa pili Chuo Kikuu Iringa. Kabla ya kujiuliza kwamba kwa nini imekuwa hivyo, ni muhimu pia kujiuliza kwanza nini kilimkumba Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, mahakama ilitoa hukumu lini na ilitoa hukumu ya namna gani? Na tukikumbuka vizuri, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi alishtakiwa kwa kosa la kutoa lugha ya fedhea kwa mujibu wa kifungu cha 98 kifungu kidogo cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Alishtakiwa kwa hilo kosa na akakutwa na hatia, na tarehe 26 mwezi wa pili hukumu yake ikapita na akahukumiwa kwenda jela miezi mitano. Kwenda jela miezi mitano. Sasa imetokea hapa katikati kwamba ameachiwa leo tarehe 10 mwezi wa 5 2018, wakati kifungo chake ilibidi kiishe tarehe 5 mwezi wa 6 2018. Sasa cha kujiuliza kwa nini imekuwa hivi? Imekuwa hivi kwa sababu ya mamlaka ambayo amepewa rais kuwaachia baadhi ya wafungwa kama ikimpendeza, ikimfaa. Kwa hiyo rais ndio amemwachia Mheshimiwa Joseph Mbilinyi kutokana na mamlaka ambayo amepewa kikatiba, na katika ibara ya 45 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya pili ambayo imefanyiwa marekebisho mara kwa mara, inampa mamlaka rais ya kumwachia mfungwa yoyote wa kosa lolote kama akiona inafaa. Na rais pia anashirikiana vizuri na bodi ambayo itaundwa au commission ambayo itaundwa au kama kamiti, na hii ni kwa mujibu pia wa sheria ambayo inasaidiana na katiba ya masuala ya rais, The President Affairs Act. Kusoma kifungu cha 3 kinazungumza wazi kwamba rais kutokana na recommendation ambazo atapewa na wale watu ambao wana form kwenye ile kamiti, anaweza kumwachia mfungwa yeyote, na ndo nakiona ambacho kimetokea.
Hapo ni vigezo gani ambavyo umesema vinatumika mpaka wafungwa wanakutana na huo msamaha wa rais?
Ndio. Vigezo vinavyotumika vinaweza vikawa vya namna nyingi, lakini nikitoa mfano, wanaweza wakaangalia muda ambao tayari yule mtu ametumikia kile kifungo chake, lakini pia wanaweza wakaangalia aina ya kosa ambayo alikuwa amelifanya, na kwa mujibu wa rais, aina ya kosa ambayo alifanya Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ali maarufu kama Sugu lilikuwa ni kosa ambalo linaingia, lipo ndani ya uwezo wake kumpa msamaha au Waingereza wanaita pardon, grant of pardon.
Je, ni makosa ya aina gani ambayo hawezi akakutana na huo msamaha wa rais?
Siwezi nikasema moja kwa moja kwamba kuna haya makosa ambayo hawezi kukutana na msamaha wa rais, kwa sababu katiba imezungumza wazi, imesema kosa lolote rais anaweza kumwachia mtu kwa kosa lolote, ila tu ni logic kwamba kuna consideration ya makosa, japokuwa katiba imesema pale kosa lolote. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa ukiangalia tu yalivyo unaweza kusema sio rahisi mtu apewe pardon. Kwa mfano makosa ya aina ya uhaini, treason, makosa ya mauaji au makosa ya mauaji ya bila kukusudia, Yale ni makosa ambayo ni mazito. Kwa hiyo japokuwa katiba imeruhusu hata kwenye makosa hayo, lakini ni kesi chache chache inaweza ikawa hivyo, lakini mara nyingi ni haya makosa ya kawaida ambayo hayaleti athari kubwa kwenye nchi au kwa jamii.
Labda ni kwa muda gani ambao katiba inasema rais anatakiwa kutoa msamaha kwa rais kwa wafungwa?
Katiba haisemi ni muda gani au ni wakati gani rais anaweza akatoa msamaha. Nafikiri tu ni swala la utashi wa mwenyewe rais atakavyoona inafaa. Ila mara nyingi tunavyoona kwenye mazingira mengi ni kwamba kwenye zile sheria za kitaifa labda muungano ndo anafanya hicho kitu, lakini sheria haisemi kwamba lazima kuwe kuna sherehe fulani ya kitaifa au iwe hivi iwe hivi. Anaweza akatoa siku yoyote, hata siku yake ya birthday ikimpendeza anaweza akatoa pardon.
Mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa mwanafunzi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Iringa kwamba rais hata ikiwa ni siku yake ya birthday, anasherehekea siku yake ya birthday, ana uwezo wa kutoa msamaha kwa wafungwa. Ulikuwa nami Haika Herald Mamuya. Usisahau kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza. Chao.